So, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Biamsi kwa jina maarufu Bia Mungu.
Wewe ni mkaaji wa hapa hapa?
Ndio.
Vipi huu msiba wewe umeushikiliaje au umeupokeaje?
Da, I say kikweli niliumia sana kwa maana taarifa yenyewe nilipokea nikiwa ofisini. Nilivyopokea taarifa nilipokea kwenye mtandao kuona mtu mwenyewe namfahamu, kwa mwenyewe nilianza kulia pale pale, lakini hatuna namna, inabidi tuchukulie hali kama yenyewe. Alikwambia kifo kama ni kufa tutakufa tu. Ndio hivyo, kikweli nimeumia sana.
Wewe kama mwanakijiji wa IA ya pili unasema nini kuhusu huu msiba?
Yani alikuwa kijana mtulivu sana, yani kiukweli alikuwa na tatizo na mtu hakuwa naye, yani alikuwa na mtu poa, yani haijalishi mtoto au mkubwa na yani alikuwa na watu poa kabisa, yani alikuwa anaishi na watu vizuri kabisa.
Hivi si amefariki leo? Atazikwa leo. Ni kitu gani utamkumbuka kwayo kabisa eti hiki kitu alikuwa anakifanya vizuri, angekuwa kaka fulani hapa, hiki kitu kingeenda vizuri, ni kitu gani?
Da, mimi namkumbukia kama mwanamuziki kwa maana kuimba alikuwa anaimba vizuri sana, alikuwa anaimba kama Darasa, unaona? Yani alikuwa anaimba vizuri kama mchana hip hop hivi, alikuwa anachana vizuri kabisa. Kiukweli nitamkumbukia kupitia muziki wake.
Okay. Una jambo gani la kuambia watazamaji wa BIENVETV kuhusu msiba uliowapata nyinyi wanakijiji wa Ade?
Mimi naweza nikamwambia kitu kama hiki hapa ni kitu cha kushirikiana kwa pamoja, yani mnaangalia sehemu ya kusolve tatizo, unaona? Kwa sababu ni tatizo kesho, leo kwangu, kesho kwako, unaona? Ni kitu cha kusaidiana, na sio tuko hapa kama unaona watu wengi wapo hapa kwa sababu ya kumsindikiza jamaa yetu. Kikweli tunahuzunika sana, lakini Mungu namshapanga.
Okay, asante kwa muda wako. Habari mtazamaji wa BIENVETV, mimi ni Tunza Amos ndani ya kipindi hichi cha masikitiko na huzuni pia. Nimekuja kukutana na baadhi ya wasanii kwenye msiba wa kaka yetu aliyefahamika kwa jina la Bakora. Hawa ni wasanii ambao wamejitolea tu, japokuwa ya mtafaruko uliotokea kwenye msiba, lakini kwa hali na mali walisema watakuja kumzika rafiki yao kipenzi. Tunaanza na aliyeko mkono wangu wa kushoto. Habari yako?
Nzuri.
Naendeleaje?
Fresh tu.
Pole.
Tumeshapoa dadangu.
Ningetamani kujua jina lako.
Mimi kwa majina naitwa Ima Boy. Jina maarufu ndio hilo hilo. Ya.
Ya Ima Boy, umeupokeaje msiba wa Bakora?
Kusema ukweli umeniumiza sana, umenigusa sana. Umeona? Na sina vingi vya kuongea, naomba Mungu amlaze pema peponi kweli.
Bakora alisimama kama nani kwako?
Bakora alisimama kama kaka yangu mimi. Umeona? Alikuwa tena kama mshauri wangu. Umeona? Na nishukuru Mungu kwa sababu mambo yake nilikuwa nayapenda sana. Okay, ndio hivyo.
Okay, pole niseme hilo kwako, pole sana kwa kumpoteza kaka aliyekuwa kaka kipenzi sana kwako.
Okay, nashukuru sana dadangu, nashukuru sana.
Okay, kaka, mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Fazi Boy.
Fazi Boy. Na wewe ni msanii?
Ya.
Na inaonesha Fazi Boy uko vizuri. Vipi nakuona uko hapa?
Mimi nipo hapo kwa sababu ya msiba na kumshindikiza rafiki yetu ambaye ametangulia kwa. So tunahuzunika sana na tunamwombea Mungu amlaze pema peponi.
Okay, huyu msanii alitumika kwenye kitengo gani cha hip hop au tu alikuwa anaimba kwa kawaida?
Huyu msanii kwa mimi naweza fikiria sijui kwa yupo kwenye hip hop, yupo kwenye R&B, yupo kwenye R&B kwa sababu ni msanii ambaye alikuwa ni mtu mchangamshi na mtu kutoa ushauri mbalimbali. So nilikuwa nampenda sana na pia ni mtu wa karibu wa Otto Boys Music. So ni mtu ambaye nilimpenda na tupo ushauri mkubwa.
Unasema kitu gani kwa Otto Boys Music?
Si Otto Boys Music tupo hapo kumshindikiza rafiki yetu, na rafiki yetu tulimpenda na tutazidi kumpenda zaidi hata kama ametangulia.
Aya, asante. Ya watazamaji wangu, nikizani leo ni siku ya masikitiko na huzuni nyingi sana kwa wasanii wa kambini Nyarugusu. Nimekuja kukutana na wasanii wengine tena ambao watakuja kueleza ni jinsi gani wamepokea msiba huu. Tunaanza na aliyoko mkono wangu wa kushoto. Habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Rock Nation.
Rock Nation. Rock Nation, inakuona uko hapa kwenye tukio la msiba. Vipi huyu mtu alisimama kama nani?
Oh, ni blaza, nilimfahamu kama blaza japo hatukuwahi kukaa na tuka make story mimi na yeye. Ya, ila alikuwa ni blaza ambaye nilikuwa namheshimu sana.
Okay, Rocky, au kuwahi kukaa naye chini mkapiga story? Ilikuwaje, ulipokea tu simu na ukajisikia uje au vipi?
Ukweli ilikuwa ni ghafla sana kwa sababu mtu wa kwanza kunipigia simu alikuwa ni Nyago, Nyago Men ndo alinipigia simu kama ni taarifu kuhusu taarifa ya msiba. Ukweli kwanza nilishtuka kwa sababu nilivyosikia jina ilikuwa liko tofauti na jina ambalo nililizoea. Ila nilivyokuja kuambiwa jina lake ambalo nimelizoea la Bakora ndo nikawa nimeshtushwa kidogo.
Kwa hiyo yeye Nyago alikutaarifu kwa jina lipi?
Nani anaitwa sijui Peter, sijui ana majina kama matatu hivi. Niliambiwa Peter, nikaambiwa anaitwa Ngena. Ila ile Bakora kidogo ndo linafahamika sana kwa sisi wengine.
So we kama msanii au kama mwanasanaa unatoa au unasema kitu gani kuhusu sanaa ya kambini kwa msiba huu uliotupata?
Ukweli niseme niwapongeze wasanii kwa kitu walichokifanya, maana hata hivyo pia wamefanya kitu kizuri kuweza yani tuseme kama kumshindikiza mwenzao kwa nyimbo ya majonzi ambayo pia itabaki kuwa kama kumbukumbu kwa familia yake. Ya, ni kitu kizuri sana, ni wapongeze kwa hilo wasanii wenzangu kwa kitu walichokifanya.
Bakora alivyokuwa mzima, uliwahi kukutana naye na mkasalimiana japo hata kwa umbali?
Au kweli haikuwahi kutokea, haikuwahi kutokea na sikuwahi kupata fursa kama hiyo kukaa naye au labda kukutana naye tukamake story, haikuwahi kutokea.
Okay, pole.
Asante.
Okay, asante. Ndugu yangu, tunaenda na msanii mwingine wa upande wa kulia. Vipi, habari yako?
Fresh.
Unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Rabi K aka Buja Boy.
Rabi K. Inafahamika Rabi K ni msanii kutoka zoni ya 9 akiwa ni msanii wa upande wa Burundi. Rabi K, unafahamiana vipi na Bakora?
Ya, kusemesha kweli mimi na present Burundian music kwa hapa kambini. Ila niko kwenye upande wa Kongomani huko kwa sababu mimi nilikuja tangu zamani. Okay. Ya, Bakora nakumbuka kuna kipindi tuliwahi kuwa kwenye kundi moja, ila hiyo kundi hatukubahatikaga kutengeneza kazi na hiyo kundi. Sasa tulikutana naye Bakora, tulikuwa marafiki sana. So alikuwa mtu mwenyewe mimi nitamkumbuka sana, alikuwa mtu mwenyewe akipenda freestyle. Yaani akiona tu anaambia baba tuamshe. So mimi nilipoambiwa Bakora amefariki sikuamini. Kiukweli sikuamini na nilishtuka sana. Mpaka aliyeniambia nilimuuliza, hivi kweli Bakora Bakora au Bakora wengine? Kaniambia Bakora huyu Bakora. Kweli nisikitika sana, na kwa huo muda niliachana na kazi zangu zote. Yaani nikajisikia kunyong'onyea sana mwilini na moyoni. So ila kwa leo tumekuja hapa kuja tu kumuishi tu alale mahali pema peponi, sote tupo nyuma, na kimoja tu Mwenyezi Mungu atujalie sote, atupe uzima na ndoto zetu tuzifikishe pale tunapotaka kufikisha. Ila nadhani pale kwenye Bakora alipofikisha na sisi tutaendelezea pale pale.
Asante. Tukiachana kwanza na mazingira ya kwamba mlikuwa mnaishi sehemu moja, mnafanya kazi kwenye kundi moja, ulivyokuwa unamuona Bakora, alikuwa anataka aje awe kama mwanamuziki gani, au alikuwa na ndoto zipi? Alikuwa anapambana vipi ili kuifikia lengo na ndoto yake?
Yaani Bakora yeye kiukweli ndoto yake ilikuwa kubwa, na tena ndoto yake kuwa kubwa kwa mimi nilihesabu kuwa kubwa sana. Yeye alikuwa anasema anahitaji kuwa rapa bora, si hapa tu Kempo, yaani kuanzia East Africa na Afrika nzima. Ila ndio hivyo tu, Mungu naye ana yake na hatuwezi tukabishana na Mungu. Mungu ndo anajua muda wako umeisha, inabidi uondoke. So mimi naweza kusema safari njema tu, aondoke salama.
Okay, pole kwako.
Asante.
So tukiachana na hayo ya kuwa rapa bora, ni kitu gani ambacho ulikaa na Bakora sehemu moja ukasema kwamba nimekaa naye kwa muda na hivi aliondoka, ni kitu gani utakao kuwa na kikumbuka eti hiki kaka mkubwa wa Bakora aliwahi kukifanya, au angekuwepo hapa kaka mkubwa wa Bakora angekifanya, ni kitu gani?
Cha kwanza Bakora alikuwa msanii mwenye idea na alikuwa msanii, yani tukisema mnaanza project, kwa sababu nakumbuka tulikuwa tumeshatengeneza ngoma karibu.
Okay, asante, asante pia na pole sana kwako.
Asante sana.
So mtazamaji wa Bienve TV, ni masikitiko na huzuni sana kwa kifo cha Bakora. Tunajikaza tu na tunasimama kwa kuwa tunaona hatuwezi kuacha. Ni mwanasanaa mwenzetu na hatuwezi kuacha kuja kumsindikiza. Nikusihi tu kwamba ufuatilie mambo ya Bakora online saa zote in Bienve TV ili uwe wa kwanza kupata mambo ya Bienve TV. Usikose kusubscribe, kulike, kushare na kucomment mambo ya Bienve TV. Asante.